Yuko wapi? Ameondoka. Aisha chomoka. Waislamu tunakupenda, ndio tunakuja hapa kuwaokoa, kuambia mje huku msije mkapata shida. Hivi kweli mna imani kama Wakristo wanatupenda? Marko 11:25, alafu tupe maelezo.
Inasema Marko 11:25.
Tupe tu ufafanuzi.
Ufafanuzi unasema
Ndio hiyo.
msimamapo kusali, msimamapo na kusali, sameheni. Wakristo wasijidanganye ya kwamba wanayo imani ya kutosha kwa maombi yao kujibiwa kama kwa siri wana chuki
Msijidanganye. Unaona?
na uchungu mioyoni mwao.
Rudia tena.
Inasema hivi, Wakristo wasijidanganye ya kwamba wanayo imani ya kutosha
Msijidanganye kwamba imani mnayo, hamna kazi.
kwa maombi yao kujibiwa
Kwa maombi yao kujibiwa kama kwa siri.
kama kwa siri wana chuki au uchungu mioyoni mwao dhidi ya mtu yoyote.
Unaona? Unaona? Hamtupendi, takbiri.
Allahu Akbar.
Mna chuki na kila mtu bila sababu. Eti tunawapenda. Wapi nyinyi mnatupenda? Subutu. Aya. Jamaa, kabla mimi sijajibu swali, narudisha kwanza niwasaidie ndugu zetu. Mada ya leo sio Yesu ni njia, Yesu ni uzima, Yesu ni kweli. Mada yake, maana yake nini? Hilo ndio tatizo. Yesu ni njia kweli, Yesu ni uzima kweli, Yesu ni kweli kweli. Tatizo sasa, Yesu kuitwa mimi njia, maana yake nini? Ndio kinachotakiwa, sio kuja Yesu ni njia. Oh, Yesu ni njia. Hey, sasa maana yake nini? Ndio sababu Waislamu hao ndugu zetu wana tatizo. Yesu kuwa njia ina maana yake, ndio sababu Alimasi alikuja akaonesha maana halisi. Yesu ni uzima, maana yake nini kuitwa uzima? Mwana ikalia ni uzima, ni uzima. Nini maana ya uzima? Ndicho kinachowaua Wakristo, kujua maana ya kila kimoja, kila kimoja mpaka kuvyote vitatu hamjui. Anaitwa ni njia. Hivi njia jamani, hii si barabara ni njia?
Ndio
Ina maana Yesu alale hapo watu wamkanyage juu kutumbo. Kwa hiyo kama aliitwa njia ina maana yake halisi, sio kubakia tu ni njia, ni njia, ni njia, ni uzima, ni kweli.
ni uzima, ni kweli. Maana yake nini?
Maana yake nini?
Yaani swali nimelijengea hapa, nimeanza nikakumbushia kwa 45 40 amesema hivi, mnakataa kuja kwangu niwape uzima wa milele, lakini pakikutokea mwingine mtamkubali. Unaona? Sasa nikakuwa najengea swali hivi, wakati huyo itakuwa ni wakati wa mwisho ambapo tulihubiria ni njia kwenda uzima, na uzima tunatarajia mwisho tuupate huko peponi, si sawa? Sasa nikasema atakuja Yesu na atakaa katika kiti chake cha utukufu, mataifa yote watakuja mbele zake, mataifa yote yote watakuja mbele zake. Swali langu sasa, yeye anaanza hukumu yeye kuanzia kwa Ibrahima, nikawataja wote mitume wote, watakuwa wapi kipindi hicho? Wakati huyo ambapo atakuwa njia, kweli na uzima, ameketi katika kiti chake cha kuhukumu mataifa akiwa mbele zake, bimaana watu wote mbele yake. Je, hawa wote tumewataja majina kuanzia kwa Musa, Ibrahimu, Yakubu na wengine hadi Muhammad, watakuwa wapi?
Allahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya kuweza kumjibu swali lake, nataka kwanza nimtengeneze, nimtoe katika fikra aliyokuwa nayo kama dhana. 17:12 Yeremia, manabii wako wapi?
Yeremia 17:12.
Ile watakuwa wapi?
Yeremia 17:12 mwalimu inasema hivi,
12 inasemaje? Naam.
kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu.
Unaona, huu ni nabii Yeremia anasema petu, manake sisi wote manabii, mahala petu tunakoishi kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Kimya. Kwa hiyo manabii wote Yesu aje Kwenye kiti cha utukufu cha nani?
Cha enzi cha kwa Mwenyezi Mungu.
Basi hiyo umekula cash. Sasa hao wote mimi siwajali, namlenga Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Atakuwa wapi? Hadithi ya 95 na 96 Lu'lu al-Marjan.
Tunasoma kitabu Al-Lu'lu wal Marjan.
Sikiliza Yesu atakuja kuhukumu.
95 96.
Kwanza tujue hukumu ya Yesu anakuja kufanya.
Inasema
Atakuwa yeye ndio kigingi au atakuwa chini ya mtu?
Inasema, Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariamu.
Inasemaje? Ndio ile andiko litoa Yesu atateremka, atabagua kondoo na mbuzi. Mtume naye anaisema
atahukumu kwa uadilifu.
Simama. Na wewe ulisema atahukumu, Mtume naye anaisema. Lakini atahukumu nini?
Atavunja misalaba,
Kumbe kuja kuhukumu ni kuua Wakristo. Imetosha.
ataua nguruwe, ataondosha kofi.
Atapiga nguruwe.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir. La kwanza ulikuwa unashindwa kusema. Kuhukumu anakuja kuhukumu, lakini hukumu yenyewe ni kuwapiga Wakristo kwa sababu ni maadui zake. Sasa Muhammad atakuwa wapi? 96.
Inasema 96. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, vipi mtakuwa atakapoteremka mwana wa Mariam kwenu na imamu wenu ni miongoni mwenu
Kwenye Muhammad atakuwa Atakuwa ni imamu, ni miongoni mwenu. Simama. Bimaana huyu Yesu atakuwa ni imamu wetu sisi Waislamu. Jamani, imamu wetu ni wetu, sio wetu.
wetu,
Hata kwa imamu wa Wakristo atakuwa ni imamu wetu sisi, lakini chini ya uongozi wa nani? Endelea.
atawahukumu kwa sheria ya Qur'ani.
Takbir.
Allahu akbar.
Tunaposema Qur'ani moja kwa moja tunamtaja nani?
Muhammad.
Kwa hiyo Yesu atahukumu watu kwa uongozi, kwa kuwa chini ya Mtume Kwa hiyo Muhammad atakuwa juu, Yesu yuko chini.
Muhammad.
Ukiuliza Muhammad atakuwa wapi? Yesu anakuwa chini ya Bwana Mtume Muhammad kwa hadithi hii. Sio mimi, wewe ukija hapa ni pinga hadithi, lakini hadithi imekauka. Takbir.
Allahu akbar.
Sasa twende kwenye Yesu atahukumu 2:16-17. Nataka ukija hapa gusa hii andiko 2:16-17. Nimemaliza kujibu manabii wote kwenye kiti cha enzi, lakini Yesu atahukumu chini ya mamlaka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
2:16.
Sasa ukija hapa na mimi naacha challenge 2:16-17 Ufunuo.
Ufunuo 2:16-17 inasema, basi tubu,
Inasemaje? Yesu mwenyewe siku atakuja anawaambia watu hivi, tubu,
na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
usipotubu kinywa chako. Kumbe Yesu atakapokuja ni kufanya nini?
Vita, vita.
Atafanya nini? Tuendelee tuone vita kati yake na Waislamu au kati yake na Wakristo.
Yeye aliye na sikio na alisikie, alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Kumbe upanga wa Yesu ni kuja kufunja funja wa nani?
Makanisa.
Sasa Yesu anasema watubu. Wapi Wakristo wametubu?
Basi
Alulu.
Ukurasa 888.
Ukurasa
Ili tumuulize Muhammad na yeye aseme, Muhammad wewe utakuwa, mimi naonyesha vile Muhammad atakuwa wakati ule, utakuwa wapi Muhammad? Wisa 88 page.
Wisa 88.
Yes. Wakati huo Yesu akihukumu njia kwenda uzima, Muhammad wewe utakuwa wapi?
Inasema Mtume SAW amesema, akamuita yule Muislamu,
Inasemaje? Mtume alisema, akamuita Muislamu,
akamuuliza kuhusu lile,
akamuuliza kuhusu jambo lile tutalisikia.
akamuuliza Mtume SAW akasema, msiniboreshe juu ya Musa,
Ndio. Mtume Muhammad anasema kwanza, mimi msiniboreshe juu ya nani?
ya Musa,
Yaani mimi msinitii juu ya nani?
ya Musa,
Bi maana ni Muhammad niko chini ya nani?
ya Musa.
Cha kwanza hicho.
Hakika watu
Wewe tulia. Kwanza hiyo namshusha. Simshushi mimi. Alijishusha. Niko chini ya Musa. Musa ni baba, kiongozi, kamanda. Mimi kadogo, kaporali. Shuka.
anasema, hakika watu wa siku ya kiyama watazimia,
Ndio. Sikiza, Muhammad anasema hakika wakati Yesu atakuwa na hukumu, watu mataifa yako mbele zake, watu wote watafanya nini?
watazimia, nami nitazimia pamoja nao.
Aha. Na mimi Na Muhammad wakati wa kiyama Yesu Huyu mtu atazindukana lini ili aonekane kuonesha njia kweli na uzima?
Tuseme insha Allah.
Inshallah.
Swali langu ndio hili. Wewe umetuambia hivi, Yesu atapana watu uzima wa milele. Swali langu, huyu uzima wa milele ambao Yesu atapana, tunaona atabagua kondoo na atabagua mbuzi. Sasa utuambie, miongoni mwa hawa waliobagulia ni Wakristo au ni Waislamu? 7:21 Mathayo
Mathayo 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayepata ufalme wa mbinguni,
inasemaje? Ehe. Unaona, si kila mtu anamuita Yesu Bwana Bwana ndiye atapata huyo uzima. Bali
bali ni yeye atendaye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
aha, kumbe ule uzima aliyoleta Yesu ni mafundisho kutoka kwa Mungu.
Wengi wataniambia siku ile,
Hapo sasa ndio kuna swali. Aha.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Ehe. Kumbe siku hiyo ya uzima kuna watu watamwendea Yesu na kumwambia, tulifanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako tulikuwa tunatoa mapepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako tulifanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Ehe. Ehe. Kumbe wale mbuzi aliowabagua ndio hawa ambao Yesu anawatupa motoni. Yesu analeta sifa yake, sifa yao ni watu gani? Walikuwa wanafanya unabii kwa jina la Yesu, walitoa mapepo kwa jina la Yesu, walifanya vitu mbalimbali kwa jina la Yesu. Yesu anasema hawa watatupwa motoni, na ndio wale mbuzi wanaobaguliwa wanatupwa motoni. Swali langu, hawa wanaotupwa motoni ambao walikuwa wakitoa pepo kwa jina la Yesu ni Waislamu au ni Wakristo?
Au ni
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya.
Sasa kwanza anakanusha andiko lake, analitafsiri kidini dini.
Kidini
Soma hiyo 21 7:21.
Inasema Yohana Mathayo
21. Kwanza ametafsiri kidini dini. Mimi nataka nimpeleke asikie.
7:21 inasema,
Ndio.
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Yesu anasema si kila mtu anaambiaye Bwana, yaani sio kila mtu. Bi maana kuna watu wanamuita Bwana Bwana, na kuna wengine hata kama watamuita Bwana Bwana hao
Ndiyo. Aha. Inasema katika ufalme wa mbinguni ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
ndio bali ndio kundi hili kuna watu wako hapo na waeleza. Sio kila nyinyi nyote mnataniita Bwana Bwana ndio ataingia katika ufalme wa mbinguni. Bi maana kuna baadhi ya wamoja hata kama wataniita Bwana hawataingia, lakini kuna wengine kundi wataniita Bwana watafanya nini?
Ndiyo.
Wataingia. Hicho ni Kiswahili kinaeleweka.
Ndiyo.
Lakini ni nani sasa anapaswa kuita Bwana Bwana na aingie katika ufalme wa Mungu? Ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Ndiyo. Ya Baba.
Swali ndio niuliza, mapenzi ya Baba ni ipi?
Ya Baba.
6:40 Yohana.
6:40 Yohana, ili watu wajue mapenzi ya Baba.
Namtaka huyu. Mnyoshe. Kuna kundi, kuna watu watasema Bwana Bwana lakini hawataingia.
Mapenzi.
Kuna wengine watasema Bwana Bwana na wanaingia watendee mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba gani?
Inasema
40.
6:40 inasema
Ndio.
kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya,
Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ili uingie mbinguni, uingie hapa katika uzimani ni haya,
ni kwamba kila mtazamaye Mwana
ni kwamba kila mtazamaye njia, kweli na uzima.
na kumwamini
Naamini njia, kweli na uzima, ambapo ndiyo Yesu.
awe na uzima wa milele.
Biblia ili uingie mbinguni lazima umwamini njia, kweli na uzima. Soma vizuri.
Inasema amwaminie yeye
Ndio. Amwamini yeye njia, kweli na uzima,
awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
awe na uzima wa milele. Na mimi Yesu, ili huyo mtu akiniita Bwana Bwana lazima awe ameniamini mimi, awe na uzima wa milele, na mimi nitamfufua.
Wa milele.
Sasa ukikufa kusema Bwana Bwana nakupenda nakupenda, hayatoki moyoni, hautendi mapenzi ya Baba. Wewe atasema ondokeni, sikujui.
Tenda maovu.
Huyo ni mtenda maovu, lakini aliyotenda mapenzi ya Baba ni yule mwonaye mwana na akamwamini. Na hao ni wengine wanajulikana hao ni Wakristo. Ndio akakusudia Ufunuo wa Yohana 7:13.
Ufunuo wa Yohana 7:13.
Nauliza Kesede, Dereva wako Muhammad siku ya kiyama mbele ya Yesu kifafa.
tuwajue wale watu. 7:13. Anga akanijibu. Mmoja wa wale wazee akaniambia.
Mmoja wa wale wazee hapo tunafika mbinguni.
Hawa waliovaa mavazi meupe ni akina nani?
Hawa wanakuja kuingia katika ufalme wa Baba ni wakina nani?
Na wametoka wapi?
Na wametoka wapi?
Nikamwambia, Bwana, wajua wewe.
Bwana, wewe wajua hao watu mahali wanatoka?
Akasema hawa wanatoka, akanambia hao ndio wale waliotoka dhiki kuu.
ndio, Hawa wanakuja kuingia peponi ni wale waliotoka katika dhiki kuu. Maana yake walipigana vita vya kutosha vya imani, wakakubali kutenda mapenzi ya Baba.
Na hao wamefua mavazi yao,
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe, ndio,
na kuyafanya meupe, na kuyafanya meupe, katika damu ya mwana kondoo,
katika damu ya mwana kondoo. Na mwachia swali, mwana kondoo nani kwa mujibu wa Biblia? Nimemjibu swali lake.
Ndio.
Hawa watu ambapo watakemewa ni kundi, baadhi wa moja, hata kama atasema Bwana Bwana, hawana mapenzi ya Baba kule kinyume. Wenye mapenzi ya Baba muonaye mwana na wamwaminie. Na yeye akasema nitawapa uzima wa milele na nitawafufua. Hao watakayofufua ndio wamefua mavazi yao katika damu ya mwana huko mbinguni.
kondoo
Ninyi mtakuwa wapi?
Sema hivi, hao ni Waislamu au hao ni Wakristo. Basi yote hao ya nini? Ungetamka jina. Yesu anabagua kondoo na mbuzi. Tunapata wale mbuzi aliyowabagua ambao hawatapata uzima kwa Yesu ni wale wenye kutoa pepo kwa jina la Yesu. Ungetuambia hao ni wanani? Ungetuambia hao ni wanani? Lakini msomaji, simtaitaja hiyo kwa sababu kila mtu ameshajua. Jamani, wenye kutoa pepo kwa jina la Yesu kina nani? Wakina nani? Malizia hiyo haraka haraka.
Inasema hivi.
Naam.
Maneno haya ya Kristo yanaonyesha wazi kwamba kabisa wahubiri wanaweza kuhubiri Injili kwa jina la Yesu Kristo wakitoa pepo na kufanya miujiza katika nyakati hizi chini ya ushawishi na nguvu za shetani.
Kwa hiyo Wakristo wote duniani wanapotumia jina la Yesu ni ushawishi wa nini?
Wa shetani.
Ni ushawishi wa nini?
Wa shetani.
Ndio maana hampati uzima wa milele kwa Yesu. Mwe wote motoni. Takbir.
Allahu akbar.
Ya pili alizungumza akasema kuhusikana na 80 80 Wisa 88
Akasema hivi Muhammad atazimia.
Atazimia.
Akasema hivi, msiniboreshe juu ya Musa.
Naam.
Hakika watu siku ya kiyama watazimia.
Naam.
Nami nitazimia pamoja nao.
Naam.
Nami nitakuwa wa mwanzo wao kuzinduka.
Unaona, mtume atakuwa ndiye wa kwanza, manake paragumu itapigwa na Yesu aliyekuwa mbinguni, Muhammad aliyekuwa mbinguni na waliokuwa chini wote watafanya nini? Watakufa. Kisha paragumu ya pili wote watafufuka. Lakini wa kwanza kutoka tunampata ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakuwa ni mtume peke yake.
Mtume Muhammad.
Hiyo inatosha. Tusomee. Allahu Akbar. Anasema kwamba moyo wa Muhammad, roho ya Muhammad iko kwa Yesu. Huwezi ukapata wewe. Soma.
Inasema Inasema Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama na kuanza kueleza, enyi Makuraishi, na hapa kwa Allah ambaye mkononi mwake ipo roho yangu.
Al-Rahiq al-Maktum. Ukurasa wa Roho ya Muhammad iko kwa Allah, sio kwa Yesu. Yesu ni kanabii kadogo kwa Muhammad, tena roho ya Muhammad iko kwa Yesu. Tunamuuliza sasa Mtume Muhammad, kurasa wa 70 hadithi ya 109 inasemaje?
Inasema, Abu Huraira anasema ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, nimepewa utukufu mimi Muhammad, nimepewa utukufu, nimetukuzwa juu ya mitume wengine wote.
Maana Yesu iko chini ya Mtume Muhammad. Endelea.
Endelee.
Naam.
Juu ya mitume wengine wote kwa fadhila sita.
Kwa fadhila sita mimi niko juu ya Yesu.
Nimepewa maneno mafupi.
Mimi Peke yangu ndio lina maneno mafupi
lakini yenye kufahamika.
Yenye kufahamika.
Nimenusuriwa kwa hofu katika nyoyo za maadui.
Lingine hilo.
Nimehalalishiwa mali ya ngawira.
Lingine hilo.
Na ardhi imejaliwa kwangu kuwa safi.
Ardhi yote ya Mtume Muhammad ni safi.
Na sehemu ya kufanyia ibada.
Ingine hiyo.
Na nimetumwa mimi Muhammad nimetumwa kwa wanadamu wote.
hapo Lakini Yesu alituma kwa wana wa Israeli, nyinyi hamko, ndio maana mnakwenda motoni. Ya mwisho.
Ya mwisho Na nimetumwa.
hapo sasa.
Na nimetumwa. Hadithi ya 109. Na nimetumwa kwa wanadamu wote. Na mlolongo wa mitume.
Hapo ndiko ninakolenga.
Na mlolongo wa mitume.
Manabii wote akiwemo Yesu Yesu iko kwangu mimi Muhammad.
umefungiwa kwangu.
Takbir.
Allahu akbar.
Yaani ukisikia Yesu atapata uzima wa milele chini ya uongozi wa Mtume Muhammad Muhammad yuko juu yake, na ndio Muhammad anasema atauingiza watu peponi, lakini Yesu atamwandalia kaeneo kadogo, anaikana wanafunzi wake 12, lakini Uislamu wako kwa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo uzima wa milele hauko kwa nabii yoyote kwa karne ya leo, iko kwa Bwana Mtume Muhammad Ndio maana ukisoma Qur'ani 8:24 Mungu anasema mkitaka uzima wa milele ni Mtume Muhammad ndio mtaupata.
sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaykum.